Mimi nafurahi kwa sababu nimekaa muda mrefu kabla sijakutana na ndugu zangu ambao tunaweza nena lugha moja, eh? Kwa sababu huyu ndugu yangu mkubwa Stephen Kalonzo Musyoka amenipeleka upande ule mwingine, eh? Yu sasa nimekuwa sijaongea na wale ndugu zangu wako karibu hapa.
Yo ndunyu ya vaa Masinga nende. Eh? Monday.
Sasa
Nitamleta hapa anunue mbuzi, sio?
Sasa mimi nataka kusema kitu kimoja tu. Ni lazima kama tumekubaliana kwamba William Kipchirchir Arap Ruto ni one term. Na huyu ndugu yangu kila wakati anatuambia kwa sababu Ruto alisema watoto wetu wapigwe risasi mguu, na sisi hapa Masinga na bakwetu mbere twasya ona ithuĩ tũmũkũne risasi yo ũmwe.
Kisasi kĩmwe kĩeleveni.
So ndio tuweze kufanya hiyo, ni lazima tuwe kila mmoja wetu ako na ile bunduki inaitwa voters card. Eh? Sasa Gen Z mko kadi kweli? Eh? Na tuchunge. Tuchunge. Juzi nimeona pale Mombasa kijana anaitwa Morris Kioko, 27 years old, ameenda kujiandikisha mara ya kwanza, hajachukua kura tena, akaambiwa ati aliandikwa na IEBC tangu mwaka wa 2013.
Gakenaga tũkĩgoca Gatũrũme mĩaka ngiri ngiri.
Umeona wakati tunasema Kasongo ni mwizi, mnaona ni mwizi. Ukora yake imeanza kule nyuma kabisa, kuiba mashamba, kuiba pesa ya SHA.
Praise God. God is good
Ama SHA inafanya kazi hapa kweli?
all the time.
Mambo ya capitation ya shule ni kukula na pora, kupora, kupora, kupora.
Yes, as you've been told, we are the National Lady Spouses Association, an association that was formed by Jackie and supported by Honorable Architect Kiaraho.
Sasa unasikia mtu ambaye hajaandikishwa hata siku moja anaenda kuchukua kura, anaambiwa wewe hakuna haja, wewe uliandikwa mwaka wa 2013.
In 2013, Jackie had a vision and she wanted to put together lady spouses of members of the 11th Parliament.
Si tunaonyesha kwamba hiyo ni kwamba watu wa IEBC ni lazima tuwaulize, how safe is our data?
She wanted to form a support group, which she did.
Kwa sababu you cannot now keep telling us to register.
And Architect Kiaraho sponsored our first luncheon at Serena, and from there, NALSA was launched.
Unaambia wengine walikuwa biometric haikuweko, and then a young man who has never registered
It is a great support system. We've been supporting each other, supporting our husbands who've been members of parliament. Once a NALSA, always a NALSA. And before you, we have ladies from all political formations.
finds himself in the voters register since 2013, when he was only 14 years.
Here we have both in government and in opposition. We stay together, we meet, and we don't, we are non-political, we are non-religious and non-tribal.
It means that we need a confirmation. And I would want to say from Masinga here, the data commissioner must come clean.
It is a great formation, and we
Tell us how safe is our data, because hiyo data ndio imechukuliwa na kampuni inaitwa Apiero, imeshikana na Safaricom, na ndio hao wameshikana na IEBC. This Apiero is operated from Dubai. So our information, our data information is being accessed by wakora wale wanaitwa Jose Camargo wenye wanarun kampuni inaitwa Smartmatic ambayo inatumiwa na IEBC. Na ndio sababu umeona juzi William Ruto ule, kwa sababu hana aibu hata kidogo, hata akiiba mchana anacheka. Na nimeona juzi jana akiongelesha MCA wa Nairobi, na nimeambia Wakenya miaka mingi, kile kitu mtaona William Ruto akisukumia kusukumia kwa nguvu sana, kama vile alisukuma mambo ya e-Citizen, mjue iko kitu anamulika hapo. Wizi, kwa sababu mtu ni jamaa is irretrievably corrupt. Na tuache hii kitu inaitwa corruption, ni wizi. Mnajua hivyo? Corruption ni wizi, ni kingei.
Nungei, nungei.
So ni lazima tuchunge yale ambao tunaambiwa na William Ruto ati wameregister SHA 32 million Kenyans. Hiyo information Ruto ndio amechukua through hiyo company inaitwa Apiero ya bibi yake David Ndii, ule chairman wa Presidential Council of Economic Advisors, wakiwa na ule chairman wa Safaricom anaitwa Adil Khawaja. Sasa ndio hao wanapeleka, they are operating Our data information from Dubai. And that's why I'm calling on the Commissioner General of Data Protection to come out clean and tell Kenyans how safe is our data. Ndio wananchi wakichukua kura yetu hapa, tukiamua ati tunapiga kura, isikuwe tunapiga kura na mambo ingine inafanyika kule Dubai kupitia wakora kama hao. Mnanisikia watu wetu wa Masinga? Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Mungu awabariki.
Thank you. Kabla ya kumwalika rafiki mwingine.